Tumeshiriki katika maonyesho haya ya tisa, maonyesho ya biashara na utalii. Lengo hasa la kushiriki sisi hapa ni kutoa elimu juu ya hifadhi zetu za taifa ambazo ziko 22 na ambazo zimetapakaa, zimeenea nchi nzima na ambazo ziko chini ya usimamizi wa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Tunatoa elimu hizi hifadhi zinapatikana wapi, ni namna gani wageni wanaweza wakafika katika hifadhi hizi, fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika hifadhi hizi za uwekezaji. Na watalii wengi wamekuwa Watanzania hasa wakiwa na dhana kwamba utalii ni watu weupe, ni watu wazungu ambao wanatumia gharama kubwa dola kuja kutalii. Lakini sisi tuko hapa kuwaelimisha hiyo dhana ni potofu. Utalii kwa Watanzania ni rahisi sana, na mtu yoyote kwa kiwango chochote anaweza akafika katika hifadhi hizi za taifa na akaenjoy vivutio tulivyo navyo. Hifadhi ya Taifa ya Saadani ni miongoni mwa hifadhi hizo 22. Ni hifadhi ya pekee sana katika ukanda wa Afrika Mashariki, yaani kwa maana ya kwamba nchini Tanzania hakuna hifadhi ambayo inaifanana na hifadhi ya taifa ya Saadani, lakini sio tu nchi ya Tanzania, hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Ni kwa nini nasema hifadhi ya taifa ya Saadani ni ya pekee? Ni hifadhi kwanza ambayo iko kando kando ya fukwe ya bahari ya Hindi, kiasi kwamba huwezi ukapata hifadhi nyingine katika ukanda wa Afrika Mashariki ambayo iko katika ufukwe wa bahari ya Hindi. Ni hifadhi ambayo fukwe ya bahari ya Hindi imeungana ana kwa ana na mbuga ya wanyama. Kwa maana nyingine, wageni wanapokuja Saadani wanapata fursa ya kuenjoy fukwe ya bahari ya Hindi, wakati huo huo wakiona wanyama wakichunga kando kando ya bahari. Ama kwa hakika kivutio hiki huwezi ukakipata katika hifadhi zingine zote za ukanda wa Afrika Mashariki. Na ndio maana nasema hifadhi ya taifa ya Saadani ni hifadhi pekee sana inayovutia kwa wageni wanaokuja kuitembelea. Hifadhi hii iko katika mikoa miwili, inapatikana katika mikoa miwili, mkoa wa Pwani na mkoa wa Tanga. Mkoa wa Pwani imemegwa na wilaya mbili, wilaya ya Pangani na wilaya ya Muheza. Lakini pia mkoa wa Pwani imemegwa na wilaya mbili pia, wilaya ya Bagamoyo na wilaya ya Chalinze. Ni hifadhi ambayo inafikika kwa namna zozote zile, kwa njia zote za mawasiliano. Inafikika kwa njia ya barabara kwa wageni wanaotoka Dar es Salaam ni kilomita 120 kufika hifadhini, ni mwendo wa masaa mawili wanakuwa wamefika hifadhini, na wanapitia kutokea Bagamoyo, wanaingilia Makurunge moja kwa moja hifadhini. Kwa hivyo wageni wanaweza wakaja wakafanya day trip ya kuja asubuhi na jioni wakarudi, ama wakaamua kulala kutokana na muda walionao. Lakini pia ni hifadhi ambayo inafikika kwa njia ya barabara kutoka Tanga kupitia Pangani hadi kadhalika kufika hifadhini, na ni takriban kilomita 130 kutoka jiji la Tanga. Kwa hivyo pia wakazi wa jiji la Tanga bado wana fursa ya kupata nafasi ya kipekee ya kuona hifadhi ambayo iko jirani sana na wao, ambako wanaweza wakafanya utalii wa siku, wakaja asubuhi na jioni wakarudi Tanga, lakini pia wakaamua kulala hifadhini wakiwa na muda. Lakini kwa upande wa wakazi wa Morogoro bado pia nao wana nafasi ya kufika hifadhini kwa urahisi kwa kupitia Chalinze kwenda kupitia Mandela, kupita ule mto Wami na wakaingilia Mandela, hali kadhalika wakafika Saadani. Kwa hivyo hifadhi inafikika kwa njia ya barabara, kwa njia zozote zile, kwa pande zote ambazo zimezunguka hifadhi hizo. Lakini pia hifadhi inafikika kwa njia ya maji. Hapo awali nimesema ni hifadhi ambayo iko kando kando ya fukwe ya bahari ya Hindi. Kwa hivyo wageni wote kutoka Tanga, kutoka Pangani, kutoka Bagamoyo, kutoka Dar es Salaam wanaweza wakafika Saadani kwa kutumia njia ya maji. Hata Zanzibar kuna boti zinakuja moja kwa moja kuja Saadani. Kwa hivyo pia hata kwa maji, kwa wale ambao hawapendi kukuja na magari bado wana fursa ya kutumia maji kufika hifadhi ya taifa ya Saadani. Njia nyingine ni ya anga. Tunavyo viwanja vya ndege ndani ya hifadhi ambavyo vinapokea wageni kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, Zanzibar. Wanaweza wakafika hifadhi ya taifa ya Saadani kwa kutumia usafiri wa ndege, usafiri salama na wa haraka. Na wanaweza wakafanya day trip pia, kwa sababu tuna ndege ambayo ina ratiba ya kuja Kila mara inapita hifadhini na kuondoka. Kwa hivyo wageni wanaweza wakafanya booking, wakaja wakatalii na bado wakapata nafasi ya kuondoka na ndege. Kama haitoshi, hifadhi pia imepitiwa na reli ya Uhuru yanayotoka Dar es Salaam kwenda Arusha. Pia wageni wanaweza wakatoka Arusha na mikoa jirani na Dar es Salaam wakafika hifadhini kwa kutumia njia ya reli. Hifadhi hii imesheheni vivutio vya aina nyingi. Tuna wanyama wa aina mbalimbali, tuna makundi ya tembo, tuna twiga, tuna pundamilia, tuna nyati, tuna simba, tuna chui na wanyama wengine wadogo wadogo. Kwa hivyo wageni wanapokuja wanaenjoy kuona wanyama. Kivutio kingine cha pekee ambacho kinaibrandi Saadani kuwa tofauti ni fukwe ya bahari ya Hindi. Wageni wanapokuja Saadani, mbali na kuona wanyama kama ambavyo wangewaona wanyama wengine katika hifadhi zingine, lakini sisi tuna kitu cha ziada, fukwe. Kwa hivyo wageni wanafurahia fukwe, wanafanya michezo ya aina mbalimbali majini, bichi soka zile, volleyball zinachezwa kule baharini na michezo mingine ya majini. Kwa hivyo wakati wanafanya hizo shughuli za michezo ya baharini, bado wanapata fursa ya kuona wanyama wakichunga kando kando ya bahari. Haihitaji nguvu nyingi kwenda kuwaona. Hifadhi pia ina kivutio kikubwa kingine adimu, kasa wa kijani. Kasa ni viumbe wa ajabu, wako hatarini kutoweka, lakini hifadhi ya taifa ya Saadani ina eneo maalum ambapo kasa hawa wanahifadhiwa. Wanakuja kutaga mayai na baada ya kutaga mayai, mayai yanatotolewa na vifaranga vinarudi majini kwa ajili ya maisha ya baadaye. Wageni wanapokuja Saadani wanapata fursa ya kuona jinsi kasa wanavyoanguliwa na wakashuhudia muda halisi wa vifaranga vinavyo struggle kwenda baharini. Kama haitoshi, Saadani pia ina kivutio cha mto Wami.